Kamanda, vipi?
Sawa vipi?
Mambo yanakwenda?
Da, kama kawaida.
Mbona kama umepigwa na butwa ama bumbuazi?
Da, ndugu yangu sio siri yani. Hapa nilipo kichwa kinauma.
Kisa nini tena?
Sikutegemea matokeo.
Wewe ulitegemea matokeo gani?
Yaani nitegemea baada ya 2-1 iwe vile vile 2-1. Lakini mpaka sasa hivi nimechoka sana. Yaani hapa nimepagawa nilipo. Hapa tafuta njia nyumbani nirudi tu basi nikalale.
Nyumbani panaendeka kweli?
Inabidi nipumzike kwanza maana hapa nguvu mwenyewe sina. Inabidi nipumzike kwanza.
Lakini umeona wapi mapungufu leo ama udhaifu umeona wapi leo?
Udhaifu wa leo kwamba udhaifu wa leo leo tuna kocha mwenyewe kwa sababu kuna baadhi kama Fabrice Ngoma alichoka leo. Sawa, alikusaidia malize dakika 90. Kwa hiyo dakika 70 yule atoke aingie mwingine kama Mavambo aongeze nguvu kidogo apush timu. Yeah.
Na kwa hali hii ubingwa bado tunautegemea?
Na ubingwa upo. Ubingwa upo kwa Simba kwa sababu mwenzetu ambaye ataongoza leo kwa pointi 2 na yeye tunakutana naye tarehe 8. Kwa hiyo ubingwa upo ndani ya Msimbazi.
Naye huyo wa tarehe 8 ukakutana na matokeo ambayo hujayatarajia.
Hiyo haiwezekani. Yaani kwa Yanga tufunge mara 5 mfululizo, hiyo haiwezekani.
Mmejipangaje sasa unaposema haiwezekani?
Haiwezekani. Yaani Yanga ukifunga Simba mara 5 mfululizo haiwezekani. Mechi tarehe 8 itakuwa kwetu.
4 mfululizo imewezekana, 5 inashindikana.
4 3 mfululizo, 4 si akayoko moja. Hii ya 5 tunakutana naye. Haiwezekani Simba kufunga mara 5 mfululizo, haiwezekani.
Kwa hiyo moja umetoa.
Haitakuwa Simba. Moja nimeitoa itakuwa mara 4 mfululizo. Yeah.
Isiwezekane nne ishindikane moja.
Zile tatu zilikuwa za kina Jobe, timu ambayo ile inajitafuta sio Simba sasa hivi. Simba sasa hivi ni mzuri, hilo ni bahati mbaya tu.
Kwa hiyo mmejipata.
Sio kama ni makusudio, ni bahati mbaya tumejipata. Timu tunaiona, timu inapambana, timu na kila kitu. Sio mistake tu ndogo ndogo zinatokea kama vile. Yeah.
Lakini kuna kazi ngumu.
Kazi ngumu ipo kwa sababu na mwenzetu naye amejipanga kama tulivyopanga sisi. Yeah.
Mechi ijayo unakutana na kisiki kingine Pamba.
Pamba hawezi kuwa kisiki kwetu kwa sababu Pamba ni mtoto mdogo tu. Azam ile mpata bahati tu ya kupata goli 2 basi. Lakini Pamba hawezi kuisumbua Simba. Simba ni kubwa zaidi ya Pamba na ina uwezo kila kitu. Yeah.
Asante.
Hapa pamoja.